Kusajili Yanga ni mwendo kasi ya Kimara Posta, ni ile mwendo kasi Kimara Posta.
Usajili Yanga?
Kikimbilia mule upate nafasi ya kukaa, tafsiri yake wanatengeneza kikosi cha ushindani sana msimu ujao. Unajua kusajili sio jambo dogo, lakini unasajili vipi, kwa nini kwenye timu ni eneo la kulitazama kwa ushindani sana. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia wachezaji wanaosajiliwa Young Africans na wale waliopo Young Africans, swali lako linakuwa moja. Je, ni kweli Duke Abuya hatacheza msimu ujao mbele ya Barakonte? Je, ni kweli tunaenda kuona Maxi Mpia Nzengeli anaenda kupata wakati mgumu mbele ya Mohamed Doumbia? Je, ni kweli Offen Chikola anakwenda kuwa bora zaidi mbele ya Mudathir Yahya mathalan? Je, ni kweli Dube anaenda kuwa mnyonge mbele ya Andy Boyeli? Je, ni kweli tunamtazama kwamba Mohamed Hussein Zimbwe anakwenda kuwa bora sana mbele ya nani huyu Chadrack Boka? Ndio maana nikasema muundo wa usajili wao ni mwendo kasi Kimara Posta. Swala la kukaa kwenye foleni ni jambo lingine, kupanda sasa kupata siti ndio eka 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 eka. Kwa nini? Kwa sababu wametengeneza combative squad. Mara kadhaa tumekuwa tukisema kwenye football team, football team ni kuwa na combative squad, kwa maana ili coach anapokuwa anaitengeneza timu yake kuanzia positioning, formation, haya mambo ya mpira. Sasa kuna wakati tunakaa tunasema mpira, unapokuwa umetengeneza combative team, unapotaka kupata wachezaji wanachezaji kwenye nafasi, hata kupanga hizo nafasi inakuumiza kichwa. Unapotaka kutengeneza mfumo, hata kuuseti huo mfumo kocha inakuumiza kichwa. Haikuumizi kichwa ni mbovu una wachezaji, inakuumiza nani anaweza akawa na mchango chanya kwenye timu. Kwa sababu kuna wakati unaweza kuwa na selection tu, hapa nataka sprinting speed, hapa nataka explosive speed, hapa nataka acceleration speed. Hizo ni kasi kwenye mpira ambazo wachezaji wote hawana za kufanana, wanatofautiana. Kwa mfano, unajua labda kwenye mechi hii tunaanza mathalan kati ya Dube na Andy Boyeli, nani nianze naye mechi ambayo tunaona watu wako compatible sana, wametubana sana. Hapa nahitaji explosive speed, mtu ambaye anaweza kulipuka kwenye matukio akacheza kwa mahitaji ya mechi, kuna kubanana, kuna nini. Unakata na Boyeli, mechi tayari imekwenda iko kwenye floor, gaping holes zipo, passing gaping holes zipo, spaces zinaachwa, nani mzuri kujiposition? Unakuja kuanza na Dube. Kwa maana yake unakuwa ni button squad. Yani Young Africans maana yake itakuwa ni button squad, timu ya kubadilisha vitufe kwa sababu ya nini? Ya aina squad. Lakini hiki ndio kitu ambacho Hersi na wenzake wamekuwa na mwendelezo kwenye timu yao. Wanapofanya squad harmonization, hata wakileta wachezaji sita waliokuwepo bora hawajaondoka. Kwa hiyo unachofanya unaongezea nguvu. Ndio maana nikasema kwa mtindo wao huu wa kusajili ni mwendo kasi Kimara Posta. Wanaijua wasafiri wa Kimara Posta, wanaijua. Mkienda mwendo kasi pale, kufika kwenye kukata tiketi sio tatizo, kukaa foleni, kupata siti sasa. Kwa hiyo maana yake inamfanya coach anakuwa anapata huo wepesi kupata. Na duniani kote coaches, sisi walimu wa mpira tunapenda wachezaji bora ili iwe rahisi kutengeneza timu bora, ili coach impe options na solutions. Kwa sababu kuna wakati mwingine unahitaji solutions kwenye team. Baada ya kuona nimekwenda nimeanza na Matole, natafutaje solutions kwenye team? Lazima kocha uwe na options. Napataje options kwenye team? Lazima kocha uwe na solutions. Kwa hiyo inakuta inakuwa tactical solutions, technical solutions, physical solutions kwenye timu inakuwepo kwa sababu ya aina ya mwendelezo wa kikosi ambacho uko nacho. Ndicho ambacho nadhani Young Africans kwenye kikosi chao kwa usajili wanaofanya nauona katika muktadha huo. Nauona katika
Hii ni dhahiri shahiri ya kwamba kile alichokizungumza Engineer Hersi kwamba msimu huu wanafanya kitu cha tofauti, ndio tuamini kwa kupitia usajili huu.
bila shaka, kwa sababu mnapokuwa na wachezaji ambao kuna mchuano mkali kwenye timu, kila mtu anakupa tone lake la mwisho la damu na jasho. Kila mtu si atakuwa acheze. Usipocheza sasa utakuwaje pale? Yaani usajili milioni 500 kaja mtu wa milioni 200 anacheza. Lazima kuwe na vita kali. Lazima kuwe na nguvu kubwa. Kwa hiyo pale faida inapata timu kwa sababu kila mmoja anapambana kwenye timu. Na timu zote bora duniani zinaleta wachezaji bora. Wagombane kwenye nafasi. Washindane kwenye nafasi. Juzi unamuona mtu kama Marcus Rashford unasikia anaenda kwa mkopo kwenye kikosi cha Real Madrid. Unafikiri atakaenda akakae benchi? Lazima kaonyeshe kwa tofauti kwamba mimi nikoje. Kwa hivyo kwenye timu lazima mtengeneze ushindani kwenye nafasi. Kila mmoja ajue nikilala sipati nafasi. Kwa hivyo unahitajika kujitoa ili niwe bora. Kwa hivyo huu ndio utaratibu wa football. Nahodhi nafasi kwa sababu tu hakuna mtu mwingine bora zaidi yake.
Anahodhi nafasi sio kwa ubora wake, anahodhi nafasi kwa sababu hakuna mtu mwingine bora zaidi yake. Kwa mfano tulikuwa tunatazama sisi msimu uliopita namna ambavyo tulikuwa tunaiona Azam. Safu ya ushambuliaji, unaona mtu kama Saduni ni mshambuliaji mzuri, lakini mbona Azam kama inakosa mtu, lakini ukimwangalia yule Barosa unaona bora tuacheze Saduni huyo, ndio timu inaanguka. Inatakiwa mtu akae kwenye nafasi kwa sababu ya matukio yake ya ubora kiwanjani, sio kwa sababu anakaa kwenye nafasi kwa kuwa kwenye ile nafasi hakuna mtu mwingine. Ndio tulikuwa tunaona mathalan Yanga Africa Simba wakati ule hakuna namna, akigedaka Pimpin Kamara hata akifanya makosa aje nani sasa? Aje Ali Mustafa. Ukigundua mwingine kwenye screen sio screen mzuri, sio wanasema sio screen mzuri, golikipa ambaye anaweza akatengeneza mazingira mazuri, akawa anaitengeneza team shape kuanzia nyuma, unakosa quality yake. Lakini wakati mwingine uko unaona anaweza akafanya makosa, labda Mohamed Hussein akafanya makosa, yule nani yule Kapombe, mbadala wake nani Kijiji. Sasa pale unakosa squad dimension. Kwa hivyo mara nyingi tunapozungumzia squad dimension ni kupata watu sahihi katika hali ya ushindani ambayo inaleta hiyo sura ya daradara ya mwendo kasi ya Kimara Posta.
Na tukitazama kwa ufanisi alionao Mohamed Hussein Tshabalala lakini pia na Shadrack Boka, unaona kazini kwa Boka kukawa na kazi ya kufanya?
Kutakuwa na ushindani sana kwa sababu kila mmoja ana uwezo wa kucheza kwa nafasi na vile alivyojipambanua. Unajua Shadrack kinachombeba kasi kubwa kwenye kushambulia na wastani mzuri pia kulinda. Mohamed Hussein kadhalika. Kwa hivyo tafsiri yake ni kwamba kwenye hilo eneo Young Africans yoyote anayekuwepo timu anaiachia balance. Kwa mfano umeanza na Shadrack Boka, akaja Mohamed Hussein, bado timu inabaki kwenye balance. Ndio faida ya kuwa na wachezaji ambao wanashindana kwenye eneo moja. Sawa sawa. Lakini unakuja huku labda una Duke, afu akaja Barakonte, bado timu uiache kwenye balance. Lakini ukitoka huku labda ndio unao. Kwa sasa kuwa na wachezaji ambao viwango vitofautiana ni kutengeneza squad balance, mzani wa kikosi. Na ndio maana tukisema mimi kwa mfano usajili wanaofanya Young Africans naangalia mzani wa kikosi bila kujali cha timu ya mzani kwamba ni kweli anakuja sasa hivi, amekuja Alassane yule Kouma, Alassane Kouma, Samba Alassane Kouma ametoka Mali yule bwana mdogo ni kiungo mshambuliaji wa kweli, mtundu advanced playmaker namba 10 mtu sasa kama ana adapt hata asipoanza kucheza huwezi kuoji kama utamuona mtu mwingine anatumika kwenye ile nafasi kwa ufanisi mkubwa kuliko yeye. Kwa hivyo nini nataka kusema? Nachotaka kusema kwamba tengeneza timu ambayo inatengeneza mzani. Sio anatoka huyu mnawaza mafua, sasa hapa tunaanza kupenga kamasi. Itakuwaje? Haitakiwi itakuwaje? Timu ya mpira sio kama ndoa. Kiachana mkeo kila mtu atajua, utasimulia bwana ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Football team tengeneza partnership. Watu waende watoke. Na hili ndio eneo ambalo watu huwa wanajisahau. Kwa nini timu zingine zinafeli? Zinafeli ni kutengeneza juxtapositioning squad, kikosi ambacho kina muunganisho, wachezaji hawapotezi ubora wao, wachezaji ambao wanakupa team rhythm, team rhythm, wana play with swags. Akitoka huyu akija huyu haipotezi uchezaji wa timu. Moja kitu ambacho tulikuwa tunakiona msimu uliopita kwa kikosi cha Young Africans, wakati mwingine ilikuwa timu inakwenda, lakini kuna vitu vinapotea unapokosa aina fulani ya mchezaji. Sasa kwa wastani wa sasa hivi, maana yake ushindani uliokuwepo kwenye timu na usajili waliofanya, tutegemee kuona hiyo hali. Sasa hiyo hali faida yake ni kwamba kama watakuwa wanaipa faida timu kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mara nyingi unapokuwa na wachezaji ambao wana ubora wanashindana kwenye timu, maana yake ni vita ya kuipambania timu. Yanga wametengeneza vita ya kuipambania timu kwa wachezaji. Sasa squad yote ya timu bora lazima ulete watu ambao wanapambana kwenye nafasi ili timu iweze kuwa kwenye nafasi. Kwa kila mmoja akiingia anataka kutoa mchango kwa timu. Ndicho ambacho nakitazama.
Na pengine katika huyo kijana ambaye amesajiliwa kutoka Mali, huenda akaja kufuta kabisa zile hisia za kwamba Aziz Ki hayupo.
Nadhani sio Aziz Ki yupo tu kuitengenezea timu yao ubora ambao utaendelea kuipa faida timu, kwa sababu hatuleti mchezaji eti aje kufanya fulani tumsahau. Tuendeleze ubora wa timu yetu pale ilivyo. Kikweli tunasubiri kumpa muda. Unajua Aziz alipata nafasi Young Africans misimu miwili. Wa mwanzo alianza wastani, ule wa pili mitatu nadhani. Wa mwanzo alianza wastani, wa pili akafanya vizuri sana, wa tatu nafikiri ndio ameondoka. Kwa hiyo na yeye tumuone, tumpe nafasi ya kumuona. Lakini mchezaji mzuri, mzuri tu, mzuri sana. Kwa hivyo kubwa ni kuona nafasi anayopata na ubora wa timu na mchango atakaokuwa nao. Lakini nilichopenda ni African Classic player, kacheza Confederation, fika mpaka robo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye michuano ya Afrika ana uzoefu nayo. Na Mara nyingi timu zetu zikisajili zisajili African Classic Player, wachezaji wa tabaka la ushindani wa michuano ya Afrika kuliko kutazama nasaba ya NBC peke yake. Kwa mfano juzi tumeona usajili wa Mohamed Hussein, ni African Classic Player, mchezaji wa tabaka hilo. Kwa hiyo kama unaongeza nguvu kusajili mnapata kitu. Tumeona usajili wa kina Andy Boyeli, ni mtu ambaye amecheza japo sasa hivi ametoka ligi ya South Africa. Hoja inaweza kaja watu, oh, mbona sasa akatoka ligi ya South Africa, sijui ana magoli machache. Wakati mwingine hata wewe kwenye umaskini unaweza ukakonda, ukipata kwenye utajiri unanenepa. Sasa wakati mwingine mchezaji mzuri hawezi kuwa bora sana kwenye timu ya kawaida, anaweza kuwa bora pale anakutana na timu inayokuwa bora zaidi. Kwa hiyo wakati mwingine mimi siwezi kumhukumu mchezaji kwa statistical performance peke yake. Unatakiwa uangalie wakati mwingine tactical performance, technical performance, unaangalia na mazingira kwa maana ya ile hali ya mazingira. Kwa nini? Kwa mfano tulikuwa tunatazama mtu mmoja nilimsikia anatofautisha, anatoa utofauti sasa wa Kagoma na huyu nani huyu Barakonte, oh, mbona mechi ya Simba alimfunika na nini na nini. Lakini mkumbuke pale zilikuwa tunacheza mbinu mbili za makocha tofauti. Watu wa kaskazini wanacheza direct play, mchezo ambao unataka matukio kwa usahihi, wanadili na transition, sio watu ambao wanafanya position based team, timu ambayo inapiga pasi nyingi. Sasa katika takwimu unaweza kuona labda Ngoma alipiga pasi nyingi sana, lakini kwa aina ya timu yake inavyocheza dhidi ya timu alikuwa anachezea Barakonte. Sasa huyu Barakonte angehamia Simba, si ndio angepiga pasi nyingi kama kwa coach. Kwa wakati mwingine hatutathmini wachezaji kwa kipengele cha takwimu peke yake. Takwimu zinafanywa na mtu ambaye amejikita kwenye eneo moja. Watu wa football tunafanya tathmini kwenye mambo yote. Tactical performance, technical performance, statistical performance na endurance, kwa maana inaingia kwenye physicality. Sasa nyinyi watu wa mitaani mnaangalia statistical performance. Goli ngapi? Ameassist mara ngapi? Kwani hujawahi kuona mchezaji ana assist akija huku anafunga goli 20? Hujawahi kuona mchezaji anatoka huku akufunga goli 100 huku akija huku hamna kitu? Leo Arsenal wamemsajili Victor Gyökeres, sio? Katika mechi ya 52 kafunga goli 54. Namba zile zinaweza kaja Uingereza akashindwa kuzihamisha. Hizo hizo alizofunga huko anaweza kaja Uingereza akashindwa kuzihamisha. Sawa sawa. Kuna wakati ule alisajiliwa Ferran Torres kutoka Liverpool. Namba za Liverpool zaidi ya goli 50 kwenye msimu, kaja huku Arsenal, Chelsea, ilikuwa Chelsea, aliteseka kweli. Kwa hiyo wakati mwingine shape ya tactical shape, culture na nini inaweza kufanya mchezaji bora ukule akaja kuonekana dhaifu. Huyo wewe Barakonte akaja Simba Yanga hapa watu wakamshangaa hamna kitu kweli. Jamani, sasa tulimuona kule CS Sfaxien, au sasa hivi tuseme kwa sababu CS Sfaxien na wale wanakotoka yule Alassane wa Simba, kwa sababu ile timu ile iko chini na iko juu, basi hapana. Wakati mwingine mchezaji anachambuliwa na mambo mengi na watu wa mpira. Watu wasiokuwa wa mpira ndio wanaangalia namba. Kuna mchezaji anasajiliwa hana namba, ila mtu anamwangalia tactical performance yake kwenye maeneo mengine, ball coverage, umeelewa vizuri, endurance speed yake. Je, huyu kwa kasi na nguvu ndio kama tukimleta kwenye soka letu la pasi fupi tukamcontain inakuwaje tactical contain? Ndio maana unaweza kukuta kuna mtu anasajili mchezaji kwenye timu walioifunga, utasema si tajiri kwa sababu timu yao tumeifunga basi mbovu. Nadhani ni kuwajengea uwezo mashabiki wetu wa mpira. Ni kuwajengea uwezo mashabiki wetu. Kwa mfano timu zote zinasajili, kwa ndio timu zinazoongoza kule Tunisia. Kwa wote Simba na Yanga tumesajili Tunisia. Mwingine nafasi ya 7, huyu alitoka Sfaxien, wale wengine sio kwa nafasi ya 10 na ngapi. Unaelewa? Kwa hiyo usimsajili mchezaji wa Namungo au Tabora kwa sababu timu yake iko tabaka la chini. Na hiyo si kwa hivyo. Kwa hivyo wakati mwingine sajili zinakwenda katika muktadha huo.
Naam, tuzungumzie upande wa Simba Sports Club. Tumeona mpaka sasa hivi tetesi zinazidi kuwa nyingi. Hii itoshe kusema kwamba bosi amecheka
Bosi Mohamed Dewji, kwa maana ya kucheka,
kutoa fedha ili usajili uendelee.
Simba wanasajili kama Al-Qaeda.
Simba
Wanasajili kama Al-Qaeda wa Osama bin Laden. Yaani mpaka wamalize kazi yao ndo tutawaelewa. Wajua magaidi. Simba wanasajili kama magaidi. Simba Sports. Simba Sports bwana, wanasajili kama magaidi ya Al-Qaeda.
ina maana gani?
Wako kimya sana na mipango yao, nadhani mpaka wakimaliza ndio rahisi kusema. Unajua, nilikuwa nasema kikosi cha Simba msimu uliopita na msimu wa juzi, kila dirisha la usajili linapofika inakuwa kama pingili za mgongo zilizosagika. Wanalala chini, wanaanza upya. Unajua pingili za mgongo zikisagika ulali kitandani, unalala chini. Kila dirisha likifika ni pingili za mgongo zinasagika, wanaanza upya.
Mfano sasa hivi ameachwa Okejepha, Debra, wakina Omari Omari wanatajwa, Kangoma nafikiri yupo, Mavambo yule, sawa sawa, Valentino Nouma, Mohamed Hussein kaondoka, sawa sawa. Unazungumzia uti wa mgongo wa timu wakati fulani, unaangalia kwenye timu ya wengi na bado wataacha local players wengi, sio? Tayari kwenye timu maana yake mnaanza upya. Sasa unarudi kati yao unaowaacha wangapi wanacheza kikosi cha kwanza? Si unaona wengine wa kikosi cha kwanza. Sasa pale inakuwa kama uti wa mgongo pengine zilizosagika, mnaanza upya sasa kutumia dawa. Sasa inategemea dawa ina recover haraka mrudi kwenye hali yenu ama mtaendelea kusiginwa hapo hapo. Nafasi yake. Lakini nadhani kuna tofauti naiona ya msimu huu kwenye mwenendo wao usajili. Umekuwa usajili usiokuwa na mbwembwe. Umekuwa usajili unaosubiri tuone matokeo na matukio. Ndio maana nikasema hawa wanasajili kama magaidi ya Al-Qaeda. Hawa wanasajili kama Al-Qaeda. Wanakumbuka Al-Qaeda. Chama la Osama bin Laden hilo. Hao ndo wanakuja na mapigo ya Al-Qaeda sasa hivi, kwa sababu mpaka tuone kimelipuka puu ndo tunajua gaidi kafanya kazi yake. Sasa kuna faida yake. Mission ikamilike. Mission ikiishia njiani watu hawawezi hawataacha kuwalaumu. Lakini kuna kitu nakitazama kutoka kwao, kwa maana kwamba kama usajili utafanyika sina shida. Ninachotaka kuona usajili wenye squad dimension. Kusajili wachezaji 13 bora, alafu waliobaki nyuma yake wabovu, tatizo lingine. Tazama Azam, watazame Young Africans. Young Africans sio wanasajili. Sio wanasajili. Wanajenga uzio wa timu. Yanga wanajenga uzio wa timu, hawasajili. Yaani Yanga washajenga nyumba, wanajenga fence. Simba ndo wanataka kuanza kujenga nyumba. Ninachotaka kuona nyumba yao itaenda na fence. Fence ni nini kwenye usajili wao? Fence ni wastani wa ubora wa wachezaji wanaokuja na waliopo. Usio kaleta mchezaji mmoja mwenye quality aliyopo hoi. Ndio yale yale. Mchezaji sio mashine. Mechi inachezwa mtu akifanywa hesabu wote mtaki kumuona mtu aliyebaki. Yaani mkiangalia kwenye mechi kule hamtaki kuona aingie nani. Kama kipindi kile akianza mechi kishampalia tu bwana mdogo ule, bwana mdogo Janchala huwa. Yaani hamtaki hata kusikia, mnajiuliza huko atakayekuja Awesu Awesu. Haitaki kuwa hivyo. Tukisema watu tunasema kwa faida ya timu. Kwa hiyo nini nataka kuona kutoka kwao? Muundo wao usajili sasa kwa wachezaji wa kimataifa ambao mwisho ni 12, ubora wao. Lakini wastani na wachezaji ambao watakaobaki wa ndani wale. Unajua sisi usajili tunaposema kutoa nafasi ya wachezaji wa ndani, quality zao zikoje? Kuwe na quality za kweli kuisaidia timu. Kuisaidia timu. Quality kweli kweli ili kuisaidia timu. Shida inapokuja wachezaji wa ndani wenye quality wamebanwa na mikataba. Ndio akina Faisal wale na nani. Kwa wachezaji wa ndani ni quality kweli kweli. Unajua bahati mbaya sisi kwenye usajili wetu tunapozungumzia usajili tunasahau wachezaji wa ndani wawe na quality za Afrika. Ukiona wachezaji wako wa ndani wa kawaida kawaida hapa hivyo. Kwa hiyo unaweza kuja na mchezaji anakuja kama anajiuliza, atacheza huyu kweli huyu au inakuwaje? Jana Young Africans wamemtambulisha Ofenki Chikola. Mimi ni mtu mkweli. Mbele ya wale watu wengine sioni nafasi yake. Anaweza akacheza lakini ushindani ule upo pale. Wewe mwenyewe ungeambia kamchukue Chikola mlete Yanga pale, unatamani kumpeleka. Kasajiliwa, lakini mchezaji anabadilika. Anaweza kufanya makubwa Chikola tukashangaa. That's football. Football hiyo. Lakini mimi ukiniuliza haraka kwa haraka, general performance, ukimwangalia performance yake aina ya wachezaji wa Tanzania wanapopata ushindani mgumu unagundua huyu naye kaenda pale, lakini ni mapambano. Lakini hatusajili wachezaji wacheze baadhi ya mechi. Ligi yetu ngumu sasa hivi. Ndani mtiti, nje mtiti. Kwa lazima upambane. Kwa hivyo wakati mwingine tunapozungumza Simba watengeneze squad dimension. Unaweza kuleta wachezaji wako 8 kama msimu uliopita hapa. Sasa ukianza na wale sio tarumbeta alipigwa hilo hilo, maana tarumbeta inapulizwa hilo hilo tu pwe pwe. Shida ya Simba msimu uliopita ilikuwa tarumbeta. Ukiliacha tu shida imepoa. Ndio ilikuwa shida ya Simba Sports. Sasa kisiwe kama tarumbeta. Kikosi siwe kama tarumbeta. Walete wachezaji wenye mzani ambao na waliokuwepo watengeneze timu yenye mwelekeo. Hata ukiwa unafanya substitution zako kwa kiasi fulani, kusiwe na tofauti kubwa. Lakini usajili wao ukidondoka kama msimu uliopita kama tarumbeta, tatizo. Usifanye usajili kama tarumbeta. Utaleta hawa wapya wazuri, waliobaki hoi. Zile sio mashine. Zitumike, zisaidie timu. Kwa sema hapa tulikuwa tunamuona Khalid Aucho alikuwa hawezi kupa full season energy, lakini asipokuwepo, akiwepo Duke Abuya kuna shida. Asipokuwepo akiletwa mkongwe Sure Boy, mchango huko mnara pale pale, bendera moto. Kwa nini? Kwa sababu hawakutengeneza kikosi kama tarumbeta. Akilikiachwa kupiga yeye, sherehe imezima. Vile vibatibati vyake havisaidii. Sasa wasisajili wakawa na kikosi kama tarumbeta. Sio unajua tarumbeta? Vile vibati vile peka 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 likiachwa kupulizwa kubwa lile halina kazi. Sasa kosa kubwa la Simba, wasisajili kama tarumbeta tena. Wasajili sawa, lakini kikosi chao kikiwa kama tarumbeta tatizo. Na tukiwaambia sisi watu wa football tunasema football, tukiwaambia mashabiki wa mpira wenye jazba kutaka kusikia mambo mazuri hawapendi. Mimi faida yake Simba ndio maana nasema wanasajili kama Al-Qaeda, lakini wasisajili kama tarumbeta. Msimu uliopita walisajili kama tarumbeta. Akitoka Jean Charles watu hawataki. Asipocheza ngoma kila mtu kashika kichwa. Mutale kidogo ndo kana kuja. Akiingia Mavambo watu hawataki. Siku akiumia Abdulrazak Hamza watu wanachanganyikiwa. Kule mbele ndio ilikuwa shida sasa. Kianza si yule mwingine. Sasa kikosi kisiwe kama tarumbeta. Kuna ushindani kuanzia kwenye viwanja vya mazoezi kwenda kucheza mechi. Ndio maana nikasema huu usajili wao kama Al-Qaeda huu wa kimya kimya, kikosi kisiwe kama tarumbeta. Kwa hiyo ndio eneo ambalo nadhani Simba Sports Club inaweza kuwasaidia.
Na tumeona kuna taarifa ambazo zinaendelea sasa hivi kwamba Jonathan Sowah amesaini Simba, lakini tumesikia pia na mchezaji mwingine anaitwa Kante naye kasajiliwa pale Simba. Lakini taarifa zingine pia ni kwamba Kibu Denis huenda akatimkia nje huko Marekani. Pengine kama itakuwa hivi ambavyo wanavyozungumza mtandaoni, Simba anaweza akawa yuko salama zaidi.
Na usalama wa timu ni kupata wachezaji bora baada ya wale unaoacha na kuondoka. Sasa kuna wachezaji unaoacha, kuna wengine wanaondoka. Mama, biashara zimefika. Sipati shaka kwa muda huu kama wachezaji hao wataondoka, Simba ikajengwa vyema. Sipati shaka kwa sababu moja. Kinachonitia nguvu na hamasa ni eneo moja tu dogo. Ni kupata muda sahihi wa kupata wachezaji bora, kwa sababu tayari dirisha limefunguliwa. Dirisha limefunguliwa, wanaweza kupata wachezaji bora. Na eneo hilo ndio eneo la kuliboresha sana. Lakini hata wachezaji wanaotajwa kuhusishwa nao, nimemtazama Kante, si mchezaji ambaye ni mbaya, ila swala tu ni kuja kupata quick fix, kuitengeneza timu kiushindani na kuiongezea nguvu na kukopa na mazingira na namna ambavyo mchezaji anaweza kuwa bora. Kuna wakati mwingine sio kumsajili mchezaji mzuri tu, ule uzuri wake kuja kuhamisha kwenye timu pia unataka uangalie mipango ya timu ikoje. Kwa hiyo ni eneo ambalo nadhani kwa Simba, lakini usajili wa wachezaji wanaohusishwa nao sio wabaya. Nani si mjue Jonathan Sowah? Tatizo la Jonathan Sowah, Simba wamsajili na mwanasaikolojia. Jonathan Sowah Simba wamsajili na mwanasaikolojia kwa sababu analo tatizo ambalo kiuhalisia kwa pressure ya timu kama Simba na tabia yake ya Jonathan kuna haja ya kumtuliza, japo mimi naamini akienda kucheza timu yenye pressure kama Simba, yeye mwenyewe tu anapata. Wanasaikolojia ni mashabiki. Wanasaikolojia ni mashabiki. Kwa sababu mashabiki wa timu kama zile wanataka mchezaji atulie, ajitoe. Na yeye bahati mbaya sidhani kashawahi kucheza timu yenye mashabiki wengi kama wale. Na wale mashabiki wengi wenyewe ni wanasaikolojia. Lakini mchezaji Jonathan Sowah sina shaka naye. Mchezaji mwenye uwezo, mshambuliaji mwenye uwezo mzuri sana. Mzuri mno, mzuri, mzuri. Kama anampata. Mzuri, mzuri.
Unaona akikaba vizuri nafasi ya Ateba.
Sowah kati ya wale Ateba na Mukwala, mimi naondoka na Sowah. Sowah mtu mzuri sana. Anaweza kuwasaidia Simba. Anaweza kuwasaidia. Ila ndio hivyo, kawaambatane na mwanasaikolojia. Kinyume na mwanasaikolojia, kazi wapewe mashabiki sasa kumuonya kwamba ubadilike, pengine mambo yasiende katika utata. Lakini mchezaji mzuri sina shaka naye.
Tuweke sawa hili. Unaona kweli Faisal Salum akipata nafasi ndani ya Simba Sports na Simba wakiweza kumchukua yule Faisal Salum,
Kwamba sasa iweje? Ni kama
kwamba tetesi kwamba wanamhitaji, je, inawezekana kumpata?
ni vizuri kama ukimpata mchezaji kama Faisal akaongeza nguvu. Lakini nimekuwa nikisema maneno ya bila kupepesa macho, kuwaambia tu watu kweli. Faisal mchezaji mzuri sana, lakini wachezaji wa kuzivusha timu zetu kucheza nusu fainali klabu bingwa, Faisal naye anaenda kuwa sehemu ya kujifunza, sio kwenda kuwaletea matokeo, kwa sababu tatizo letu sisi sio aina ya wachezaji tulionao, mazingira ya wachezaji wanaocheza sio ushindani ambao tunaenda kupambana nao. Faisal mchezaji mzuri sana sana sana. Hata alivyokuwa niko na Yanga Africa, sio kusema mimi niambia watu bado hawa sio wachezaji wa kwamba mchukue wetu mkatatue naye tatizo la kuvushana nusu finali, finali. Ni wachezaji ambao kama mnaenda nayo naye akakomae huko.
Kwenda mkavuke naye, lakini tunafahamu, tunaona uzoefu wa zile mechi ngumu namna wanavyopotea. Tumemwona hapa na wale nani tu wale APR, ugumu unapokuja ukimwona nation team, timu mechi ambazo tunabanwa sana, usiangalie mchezaji tukio la kufunga, fuatilia general play, mtindo wake wa kucheza wa jumla kwenye timu. Aina ya mechi ngumu inakuwaje, ndio nagundua huyu mzito kidogo, si ukafanyaje. Sasa kumleta kwake inaweza kana faida NBC hapa. NBC hapa leo tunacheza mpira mwepesi sana hapa. Kuna mechi wa timu pinzani wanakabia macho tu. Ndio mtu akigeuka assist 5, assist 6, goli 9. CAF Champions League kuna mtu afikiria goli 10. Unashakuona. Mtu anatoa goli 5, 4, 3. Hujai kuona hicho, hujai kujiuliza hicho kitu. Ushaona mtu afunga goli 15 CAF Champions League. Goli 10. Mwanaume 4, 3. Unajua kujiuliza. Ndio tunakotaka sisi kule. Assist, ana assist 3, 7 labda kidogo. 3, 4, kafunga goli 5, mfungaji bora na goli 5. Maele anatafuta goli la 6. Mechi ngapi? Mtu anatafuta goli. Maana ni mechi ambazo zina intensity nyingine. Kwa hivyo wakati mwingine ni mchezaji mzuri, lakini tukumbuke haya matimu yetu haya capacity. Tunasema competition level, capacity. Sasa sisi tuna ugonjwa mmoja, ukweli tunaonaga mbaya sana. Ni mchezaji mzuri na ndio maana kuona ile thamani yake ya fedha Yanga imewakimbiza kwa Faisal. Kwa sababu nataka dola 500,000. Ukipata mtu wako huku mwenye quality hiyo hiyo pengine ya ziada unampata kwa dola 170,000, 200,000 kwa nusu ya 100 huku. Yanga Africa mpaka kwa Faisal alishakufa. Kwa sababu wanataka dola 500,000 wale Azam. Hata ningekuwa mimi. Tunachosajili quality sio pesa. Sasa dola 500,000 akichukuliwa hivyo, lakini hizi timu zinataka watu wa kuzivusha. Sio mtu mnayekuja kukaa naye, kwa sababu Faisal ukienda kimataifa naye mwanafunzi. Hajawahi kucheza kiushindani kimataifa sana. Lazima tukubali. Sasa nation team kidogo na Yanga kipindi kile nafikiri ndio kwenda kabisa, ndio mgogoro uliibuka kipindi kile Yanga wanakwenda mpaka finali.
Kwa kumalizia, pengine unaweza sasa hivi inaweza kuwa ni wakati sahihi wa kutazama picha ya msimu ujao sasa hivi.
Kwa hizi timu zetu bado mpaka Simba wakamilishe usajili, Azam wakamilishe usajili. Yanga wametupa dira. Sababu usajili wao mkubwa wanatangaza wachezaji. Tunachosubiri wenzao hawa. Ndio maana nikasema mie Simba nasubiri ukamilike usajili ndio tutajua hawajasajili kama tarumbeta. Wanasajili kama tarumbeta. Timu ikikamilika tutajua hawajasajili kama wapiga tarumbeta. Maana msimu uliopita kikosi kilikuwa tarumbeta, nimesema mimi. Kwa hiyo nasubiri hilo, nasubiri.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Asante.